Ikiwa leo ni Desemba 24 mwaka 2021, zaidi ya watu 1500 wamesafiri kutoka jijini Dar es Salaam kuelekea mikoa ya kanda kaskazini kwa kutumia usafiri wa treni. Wengi wao wamesafiri kwa kutumia usafiri huo kuelekea mikoa hiyo kwa ajili ya kusherehekea sikukuu za mwisho wa mwaka, ambapo Ayo TV na millardayo.com imeshuhudia umati huo na jinsi wanavyotumia usafiri wa treni kuelekea katika mikoa hiyo. Tumezungumza na baadhi ya abiria, lakini na mamlaka husika pengine zinasemaje na zimejipangaje kipindi hiki cha mwisho wa mwaka kuhakikisha usafiri wa treni unakuwa salama.
Kwa jina naitwa Focus Makoe Sahani, ni kaimu mkurugenzi uendeshaji shirika la reli Tanzania. Leo ni siku ya Ijumaa ambao tuna treni yetu ya kwenda Moshi Arusha. Na leo kwa utaratibu tuliojiwekea kipindi hiki cha sikukuu kuhakikisha kwamba wananchi tunawahudumia vizuri pasavyo wenzetu wa kanda ya kaskazini, tumefunga behewa 20. Tumefunga behewa 20 kutoka hapa kwenda Moshi Arusha. Na tunashukuru sana kwamba mwitikio wa wateja ni mzuri na mpaka sasa hivi ina abiria 1500. Manake nini? Manake mabasi zaidi ya 30 ambayo yanabeba abiria 45 hadi 50 yatakuwa yametoka barabarani. Lakini si safari tu, lakini pia ni utalii tosha, kwa sababu treni yetu inapita sehemu mbalimbali na unakuta kwamba kuna mbuga yetu ya Saadani kule treni inapita, lakini kuna Mkomazi. Kwa hiyo tunategemea alfajiri tutakuwa tuko Moshi. Itatumia almost masaa 13 kwenda mpaka Moshi, lakini pia masaa 2 kutoka Moshi kwenda Arusha. Kwa hiyo tuna Watanzania wenzetu tunawaomba mtumie usafiri wetu. Kwanza usafiri wetu una bei ya chini, bei nafuu. Tunasema unapotoka hapa kwenda Moshi ni shilingi 16,500. Kwa hiyo unaweza ukaiona ile change ya kwenye mabasi itakusaidia kuongeza mambo fulani fulani kule nyumbani kwa ajili ya sikukuu. Kwa hiyo kwa kipindi hiki tumeamua pia kuongeza treni. Tulikuwa na treni Jumatatu na Ijumaa, lakini kutokana na uhitaji tumeweka treni ya Jumatano ambayo na yenyewe inakuwa na behewa 10 kwa ajili ya kusevu usafiri wasafiri wetu wanaoenda kanda ya kaskazini. Kwa hiyo karibuni sana katika shirika la reli. Bei zetu ni zile zile ambazo tumeziweka, hakuna kuzidisha bei. Na tunataraji kuna huduma mbalimbali ndani ya treni, ambapo tuna sehemu yetu ya buffet ambapo unajipatia chakula pamoja na huduma nyingine mbalimbali kama vinywaji. Kwa hiyo karibuni sana katika shirika la reli. Kipindi hiki sisi wanareli hatuna likizo, tunahakikisha kwamba Watanzania tumewasave kwa ajili ya kipindi hiki cha sikukuu. Lakini pia tunaishukuru sana serikali yetu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kusapoti shirika la reli, tukiacha hii treni ya sasa hivi ambayo ni treni yetu ya zamani, lakini nafikiri kama mnavyojua tuna ujenzi wa treni ya kisasa ambayo ni ya standard gauge, ambao ujenzi wake unaendelea na unaendelea vizuri. Tunataraji baada ya muda tutakuwa na huduma za usafiri wa treni za umeme. Kwa hiyo karibuni sana shirika la reli, na sisi wanareli ni wasikivu, na ndio maana tunajitahidi kuhakikisha kuwahudumia Watanzania wapate huduma iliyo bora kwa kipindi hiki chote cha sikukuu. Hii trend ya kuwa na wasafiri 1500, nafikiri kuna kipindi hata tulipoanza tuliendelea kuongeza mabehewa, lakini hii inazidi kuongezeka zaidi, na ndio maana tunajiongeza sasa kuhakikisha kwamba kutumia uwezo wetu wa ndani tunakarabati mabehewa, na ndio maana unaona tunaongeza. Kwa hiyo sisi kila wakati tunapoona kuna uhitaji mkubwa sana tunaweza tukaongeza behewa zetu, pamoja na kwamba kuna huduma ile ya treni ya bara ambayo inaenda Kigoma, Mwanza na Mpanda. Kwa hiyo unakuta kwamba behewa tunaongeza kulingana na uhitaji, na treni ya leo hii imekuwa very special kwa sababu imebidi tuongeze mabehewa yafikie 20 kwa uhitaji wa watu. Ndio maana tumepata wasafiri 1500.
Majina naitwa Ringo Mboma, ni meneja wa treni za abiria TRC. Hali halisi ya mwezi Disemba sisi tulishajipanga nayo, kwa sababu misimu yote wakati huu wa kuelekea sikukuu huwa kunakuwa na ongezeko kubwa sana la abiria, na tukiangalia Wenzetu wa mabasi huwa wanaongeza nauli. Kwa hiyo sisi tulijipanga na behewa zetu tukawa tumetengeneza wakati wa low period zile. Sasa hivi tunazitumia. Ndio maana tumeweza kusafirisha Jumatatu behewa 20 na leo pia tunasafirisha behewa 20 kuelekea Moshi na Arusha.
Naitwa Jamila Mbaruk, ni mkuu wa kitengo cha habari na uhusiano shirika la Reli Tanzania. Kwa kuelezea hali ya usafiri kwa sasa hivi kwa upande wa shirika la Reli Tanzania, kwa kweli abiria ni wengi sana sana sana, lakini katika kujali thamani ya wateja wetu na uhitaji wa wateja wetu, shirika la Reli Tanzania hapo awali tulikuwa tunasafiri mara 4 kwa wiki, lakini kutokana na uhitaji kuongezeka zaidi, basi tumeamua kusafirisha treni mara 6 kwa wiki. Na hali hii imeonyesha kuwa hata tunasafirisha mara 6 lakini bado haitoshi, kwa sababu hapo awali tulikuwa tunasafirisha behewa 8, lakini siku ya Jumatano tuliweza kusafirisha behewa 17 na leo hii ninavyoongea tumeweza kusafirisha behewa 20. Kwa hiyo takriban zaidi ya watu 1500 tumeweza kuwasafirisha leo hii. Na tumefanya hivi, kama unaweza ukaona kidogo leo safari imeweza kuchelewa kwa sababu abiria walikuwa ni wengi sana na walikuwa na uhitaji wa kusafiri. Tulikuwa tumepanga kusafirisha behewa 17, lakini kutokana na ule uhitaji basi tukaomba abiria wetu waweze kutuvumilia kidogo ili tuweze kuwaongezea behewa nyingine ili tuweze kuwasafirisha na hawa abiria wengine waliofika katika station zetu. Kwa hiyo ndani ya treni zetu, kwanza tu niweze kuwahakikishia wananchi wa Tanzania huduma zetu ni bora. Treni zetu ni nzuri ndani na nje. Na uzuri zaidi tunaposema ukisafiri na treni zaidi ya safari, kwa sababu ndani ya treni utapata fursa ya kuona uoto wa asili, yani ni kama vile unafanya utalii wa ndani.
Kwa jina langu naitwa Mohamed Waziri Kinyashi Ramadhani. Mimi usafiri huu nimeona ubora sana, kwa sababu hata hali kipindi hiki kigumu sana kutokana na usafiri wetu wa mabasi umekuwa adimu sana, kwa sababu ukienda kwenye mabasi unaambiwa ni nauli za juu zimepanda juu sana. Kwa hiyo imetupa nafuu sana kwa usafiri huu kusafiria na kwenda Kilimanjaro, Arusha, kwa sababu ukitafuta basi sasa hivi huwezi ukalipata wakati kipindi cha sikukuu inakuwa kigumu sana. Kwa hali hiyo kwa kweli na mimi nimefurahia sana kwa shirika hili linatusaidia.
Ni mara yako ngapi unapanda treni?
Mimi ni mara tuseme ni mara ya tatu, lakini kipindi kia zamani sana. Hii ni mara niseme mara nne kupanda treni.
Mimi Siaeli Elibariki Mtui, naelekea Moshi. Usafiri wa treni ni mzuri, mzuri sana kwa sisi ambao wa hali ya chini, unatusaidia. Umenirahisishia kwa sababu gharama, alafu na mazingira nayoishi vile vile ni magumu, basi imenirahisishia. Naelekea Moshi, Marangu.
Naitwa Mika Ndaba.